Ijulikane, ijulikane, ijulikane. Yeah.
Ijulikane, leo ijulikane
Na ijulikane kwamba upo.
kwamba upo.
Wingi haleluya.
Elia.
Na ijulikane kwamba upo. Hallelujah. May the Lord bless you, brothers and sisters. Piga Bwana Yesu makofi. Nataka nimshukuru Mungu. I left Nairobi on Friday night for a mission in Siaya, between the border of Siaya and Busia. We preached yesterday and we saw God. Almost 30 people gave their lives to Jesus. Hallelujah. Sijalala tangu Friday. Hallelujah. Amen. Then after finishing preaching yesterday, I drove from Siaya, the border of Siaya and Busia, from 5. We were arriving in Nairobi at 2 a.m. I went to bed at 3. At 7, I was awake because I wanted to give something. Hallelujah. Bwana asifiwe. Just pray for me. Heavenly Father, it is not my doing, it is the doing of the heaven. And you brought us here, Lord, that we may give and divide the meat of the season, that no man or no woman shall be hungry. I pray this afternoon, Lord, fulfill the desire of every heart. Touch. You are the giver of strength. Strengthen every muscle. Strengthen every muscle. Take away fatigue and release your anointing. Release your supernatural touch. Anoint every vessel and every man and every woman seated at the sound of my voice, that they shall not listen to me, but they shall listen unto you, God, because it is you that speaketh through a vessel of God. And I pray, let this word not bypass anyone. May it be a blessing. May it bring hope, O Lord. For in Jesus' name I pray. Na nikagundua watu wako na kiu na njaa na neno ya ukweli. Tulipotoka tukasimamishwa kama watumishi, kwani hakuna kanisa kama hii hapa? Watu wa lejo, watu wa vitambaa wakakuja. Hallelujah. Bwana asifiwe. And the Bible says that my people perish because of lack of knowledge. Let me tell your neighbor, una bahati sana kusikia injili kama hii hapa. Hallelujah. Nikaona mama mwingine wa lejo ameshika tu hivi. Hallelujah. Kutoka nasikia mama mwingine akasema, hawa vijana wawili, hawa vijana wawili, sisi sio vijana. Hallelujah. Hallelujah. Hawa vijana wawili, hiyo injili ambao wameletako hapa, ikiwekwa tu hapa vizuri, nitatoka kwa hiyo kanisa ya Lejo.
Yesu anawafanya kuwa vijana.
Hallelujah. Bwana asifiwe. And I pray that the Lord give you strength. God give you strength. Hata huyu hajalala. Wale hepa wakasema, wewe mchungaji weka kwa steering, sisi tutalala. Hawa tutaona nyuma ya tent. Hallelujah. Hao wanangorota kwa gari, mimi ndo napishana na matrela huko na huku. Mchungaji naye finya, finya, finya. Kesho ni ibada, finya kabisa. Hallelujah. Na tukafinya tukafika salama. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja tulimbeba Tulipokuwa tunatoka Ugunja tukielekea Luanda, na kidogo nikahepa trailer kidogo tu, karibu gari ya mchungaji ile ambayo alikuwa anaendesha ipishane. Akasema, kwani mnataka kufanya ajali? Nikamwambia hapa kuna prophet na Mungu hawezi ruhusu prophet akufe. Haleluya. Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. God is good and all the times. Nawapenda, nataka kuambia kwamba Mungu anatupenda sana kwa kupata nafasi kukuwa na watumishi wa Mungu ambao wanagawanyisha neno kama hii kwa wakati ambao unafaa na wakati kama huu. It's a blessing. It's a blessing. I could see the way people are so attentive. Mpaka MC hata hajaokoka akaanza kutoka na machozi. Tulipogonga mahali ndipo kaburi iko wazi. Ondeto kaburini, lakini Yesu hayuko. Machozi, machozi. Nikasikia katika kama nilikosema, laiti ningejua kumbe hii ndio ukweli, singekuwa nateseka. Hizi meno sita ambazo nimepoteza singepoteza. Hallelujah. You are lucky. Tell your neighbor you are more than blessed. Hallelujah. Let us stand up as you want to read the Bible in the book of Esther. Esther chapter number 2. Stand up. We want to read the Bible. I don't know how God is going to lead, but I surrender in his hand. Brother Dan, Esther chapter number 2, you can just begin from verse 1 up to, I think, up to verse 12.
The book of Esther. We read from the book of Esther chapter number 2 from line 1. And the Bible says, later when the anger of King Xerxes had subsided, he remembered Vashti and what she had done and what he had decreed about her. Then the king's personal attendants proposed, let a search be made for a beautiful young virgin for the king. Let the king appointed commissioners in every province of his realm to bring all these beautiful girls into the harem at the citadel of Susa. So let them be placed under the care of Hegai, the king's eunuch, who is in charge of women, and let beauty treatment be given to them. Then let the girl who pleases the king be queen instead of Vashti. This advice appealed to the king, and he followed it. Now there was in the city of Susa a Jew of the tribe of Benjamin named Mordecai, son of Jair, the son of Shimei, the son of Kish, who had been carried into exile from Jerusalem by Nebuchadnezzar, king of Babylon. Among these taken captive with Jehoiakim, king of Judah. So Mordecai had a cousin named Hadassah, whom he had brought up because she had neither father nor mother. This girl, who was also known as Esther, was lovely in form and in features. And Mordecai had taken her as his own daughter. So when the father and mother had died. So when the king's order and edict had been proclaimed, many girls were brought to the city of Susa and put under the care of Hegai. So Esther also was taken to the king's palace and entrusted to Hegai. So had in charge of Haman. So the girl pleased him and won his favor. Immediately, he provided her with her beauty treatments and special food. He assigned to her 7 maids selected from the king's palace and moved her and her maids into the best place in the harem. So Esther had not revealed her nationality and family background because Mordecai had forbidden her to do so. So every day he walked back and forth near the courtyard of the harem and find out how Esther was, what was happening to her. So before a girl's turn came to go into the King Xerxes, so she had to complete 12 months of beauty treatment prescribed for the women, 6 months with oil of myrrh and 6 with perfumes and cosmetics.
And this is how she would go to the king. Anytime she wanted was given her to take with her from the harem to the king's palace. So in the evening, she would go there, and in the morning return, and another part of the harem of the care of Shashazar. So the king's eunuch, who was in charge of the concubine, she would not return to the king unless he was placed with her.
16. Read 16.
Verse number 16.
Yes.
16, the Bible says,
Same chapter, verse 16.
okay, she was taken to King Xerxes in royal residence in the 10th month, the month of Tebeth. So in the 7th year of his reign. So now the king was attracted to Esther more than to any of the other women. And she won his favor and approved more than any of other virgins. So he set a royal crown on her head and made her queen instead of Vashti.
Amen. Joshua chapter number 1, verse 8. The Bible says, after the death of Moses, the Lord's servant, the Lord spoke to Joshua, son of Nun, my servant Moses is dead. Get ready now, and you all the people of Israel, and cross the river Jordan into the land that I'm giving thee. As I told Moses, I've given you all and all my people the entire land that will be marching over. Your borders will reach from the desert into the south to the Lebanon mountains in the north, from the great river Euphrates into the east, to the Hittite country, to Mediterranean Sea in the west. Verse 8. Be sure that the book of the law is always read in your worship. Study it day and night, and make sure that you obey everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Remember that I've commanded you to be determined and confident. Don't be afraid or discouraged, for I, the Lord your God, am with you wherever you go. Lift up your hand. Your word says, O Lord, that we read this book every time we congregate, and you will be with us everywhere we go. You are not a man to say a word and come and change. That is why we call you Almighty God, God who changes not. You are the Ancient of Ages, the greatest of all times. There has never existed one that can be in comparison to thee. And that is why we lift you and we magnify you. And your word says that when men and women shall lift you, you shall draw near to them. Therefore, in the mighty name of Jesus, we have read your word, Lord. It takes the Holy Ghost to transfer, translate, and break it down that men and women may understand. Oh God, I pray that let the breakdown of the Holy Ghost upon the word be seen, witnessed among each and every one of us, oh God. And let this word be a blessing to whoever is inside here and whoever is watching, wherever they are, through the YouTube. In the mighty name of Jesus, I bless you. In Jesus' name I pray. Amen. Just give Jesus another round of clap. Hey, pigia Bwana Yesu makofi mazuri kanisa. Hallelujah, hallelujah. Walioko hospitalini wanatamani tu kama wanaweza pata nguvu kumpigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Kuna watu saa hii wamefungwa, hata kupumua hawawezi kupumua, lakini wao wanapumua. Put your hands together for Jesus. Kanisa, put your hands together for Jesus. Say, I love you, Jesus. Say, I love you, Jesus. Let the devil know. Tell Jesus, I love you, Jesus. Tell him, I love you, King of Kings. Tell him, I love you, my Redeemer. Hallelujah. Hallelujah.
My Lord will never change. He has never changed. He's the same yesterday, today, and forevermore. Hallelujah. Let every man be a liar, but let Jesus be the absolute truth. Hallelujah. Let the churches be a liar. Let every kingdom fail, but the name of Jesus shall stand forever, because no foundation shall be formed against your life and shall prosper. I declare to you, you are more than a winner, you are more than a conqueror. Every battle before you, we have the champion of champions, we have the King of Kings, and we have the Lion of the tribe of Judah. When he shall come in the battle, you shall overcome. When Jesus comes in the battle, you are more than a conqueror. When he comes in the battle, you are more than a winner. When he comes into the house, you are more than peaceful. When he walks in the war, he shall bring everything to come, because we call him, he can calm every storm. Hallelujah. Kila dhoruba atatuliza, kila dhoruba itatii. Haijalishi kilichoinuka namna gani, lakini Yesu najua atatuliza. Akanyosha mkono wake akaamrisha hiyo dhoruba ikatulie. Sijui mchana wa leo uko na dhoruba aina gani, lakini ninatangaza, ninahubiri Yesu Kristo aliye hai, aliyetoka kaburini, na nasema ya kwamba mahali popote utakaponitaja nitashuka, mahali popote ukinitangaza nitajionyesha. Sitangazi kanisa, sitangazi papa, sitangazi jina lolote, lakini natangaza Yesu. Ninainua jina la Yesu, ninatukuza jina la Yesu. Wacha Yesu akajidhihirishe. Hallelujah. He will confirm to those who believe that he is alive. Hallelujah. That is why I love him. And that is why I want to talk about him. That Jesus is going to change your story. We call him the story changer. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaongea kuhusu Yesu alilipa gharama yote. Hallelujah. Maana hakuna kilichobaki, hakuna kilichosazwa. Kusazwa ni kuweka pembeni ya kwamba hizi ndizo nimemaliza, lakini hii ni kama nimeshindwa. Hakuna kilichomshinda Yesu, maana kila kitu alichopimwa na Yesu alijitokeza kama mshindi. Hakuna vita ambayo Yesu ataingia alafu atoke kama mshindwa, maana Yesu ndiye mbingwa wa bingwa, yeye ndiye shujaa ya washujaa, yeye ndiye simba wa kabila wa Yuda. Yesu akinguruma kanisa, Yesu wangu anaponguruma, mfalme anaponguruma, Yesu Kristo anaponguruma, Yeshua Hamashia anaponguruma, mtuliza dhoruba anaponguruma, aliyetawanyisha bahari ya Shamu anaponguruma, hakuna pepo, hakuna silaha, hakuna majini, hakuna stori ya ukoo kwenu ambayo kitasimama, maana atapindua kila stori, atapindua kila laana. Walichosema haitawezekana, leo hii nakwambia itawezekana, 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 maana Yesu yu hai. Hallelujah. I am preaching the one who is out of the grave. He's not there. I can look at the grave, not physically, but in the spiritual realm. We can travel to the city of Israel, in the city of Jerusalem, in the outskirts of the city. When they marched him over there, and he was carrying two pieces of wood with so much agony. Jesus was in so much pain. What pain am I talking about? It was your problem. Kilichompatia Yesu uchungu ilikuwa ni machozi yako. Kilichokuwa kinamuuma Yesu ilikuwa ni afya yako, ndio kilikuwa kinamuuma Yesu. Akamwambia Baba, Baba, nakuomba, haya ni machungu, haya ni mazito, siyawezi, hebu kikombe kikanipite. Lakini akasema mapenzi yako sio mapenzi ya kanisa, sio mapenzi ya papa, sio mapenzi ya pastor, sio mapenzi ya hili, sio mapenzi ya Gaspar, sio Mapenzi ya tabernacle, lakini mapenzi ya mbingu, mapenzi ya Yesu ikafanyike. Mapenzi ya Yesu, mapenzi ya Yesu, mapenzi ya Yesu katika nyumba yako, sio mapenzi yako, lakini mapenzi ya Yesu katika ndoa yako, sio mapenzi ya mwanaume, sio mapenzi ya bwana, sio mapenzi ya bibi, sio mapenzi ya watoto, lakini mapenzi ya Yesu. Ninatangaza mapenzi ya mbingu yakatendeke. Let it happen. Na ifanyike utakavyo, ifanyike utakavyo, ikiwe sawa utakavyo, ikuwe sawa utakavyo. Ikiharibika sema narekebisha, ikianguka sema naliita Yesu anayeregesha kilichopotea, anarekebisha kila ukuta kilichobomoka. Wacha nikwambie kanisa, hakuna ukuta yeyote ambayo umeanguka ambayo Yesu hawezi kuinua. Ninamuita mjenzi. Kilichoanguka atajenga, kilichobomoka atajenga, kilichopotea ataregesha, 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 ataregesha. Yesu, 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 Yesu anaregesha. Haleluya! Wacha nimhubiri kama bado napumua, kabla sijakufa. Shetani ajue, watu wajue, kulikuwa na kijana mmoja alitangaza Injili, akahubiri, akasema hayuko kaburini, hayuko kaburini, ametoka, amefufuka, yuko hai, yuko hai. Yesu akiwa hai, hata uko hai. Akiwa hai hakuna magonjwa, akiwa hai hakuna machozi, akiwa hai hakuna kilio, akiwa hai kila kitu kiko hai. Hallelujah. Jesus, him and him alone. Hallelujah. Yeye peke yake. Weka Jumapili kando na weka kuja kanisa kando. Sijui kilichokuleta, sijui umekuja hapa kwa nini, sijui nani alikualika, sijui nani amekuambia njoo, lakini kuna mwaliko. Kuna iliandika barua, akamwandikia Mefiboseth, akamwambia Ziba, peleka barua kwa yule kiwete aliyekataliwa, aliyedharauliwa, mwambie ya kwamba Mfalme Daudi anamuita kiwete ulioko hapa. Yesu anakuita, we ni kiwete katika afya, we ni kiwete katika ndoa, we ni kiwete katika biashara, we ni kiwete katika mapenzi, we ni kiwete kwa kazi yako. Lakini leo, lakini saa hii niko na barua, niko na barua imeandikwa na Jehova, imeandikwa na Yesu. Hakuna pepo, hakuna saratani kitasimamisha, maana amesema njoo. Haleluya! Barua imeandikwa, barua imeandikwa. Haleluya! Hii sio kanisa hivi hivi, ni kanisa inayotangaza, inayopuliza tarumbeta. Napuliza tarumbeta, napuliza tarumbeta. Hapa siuzi mshumaa, hapa sina rosari, maana walisema chochote baba yangu Gaspar hakuhubiri, mimi Dana sitahubiri chochote. Ndugu yangu Paulo hakuhubiri, sitagusa. Hakuna mishumaa, hakuna rosari, lakini nani yuko hapa? Alfa na Omega. Nani yuko hapa? Mwanzo tena mwisho. Nani yuko hapa? Hayupo kaburini. Anaitwa nani? Yesu, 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 Yesu tu, Yesu tu.
Mama sikia, bila Yesu mateso chungu nzima. Bila Yesu ndugu yangu utatangatanga. Lakini leo nimeleta mabadilishaji wa story. Anabadilisha hadithi, anabadilisha walichosema. Wakasema huyo hataolewa, wakasema huyo hatazaa. Lakini sikia, kuna nyanya yangu moja anaitwa Sarai. Alipokuwa na miaka 90 akaambiwa ni tasa, akaambiwa hautazaa. Lakini mbingu, Biblia inasema, watu wanasema jinsi Mungu alivyopanga ni tofauti jinsi wanadamu alivyopanga. Kaka Nyasaye opango opogore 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 ni tofauti, ni tofauti, ni tofauti, ni tofauti na Yesu. Haleluya! Jinsi mbingu ilivyopanga ni tofauti ninavyopanga. Haleluya, haleluya, ni tofauti jinsi Jehova, nasema Yehova, Jehova alikuweko kabla vitu havijakuwa. Kwa neno lake vitu vyote vikawa. Hata wewe ni matunda ya neno lako. Neno lake ikasema utakuwa na upo, hautakufa, uko hai. Kwa hivyo mwambie shetani, sitakufa. 2026 hautaniguza, 27 hautaniguza, 28 hautaniguza, 29 hauniguzi, hauniguzi watoto wangu, hauguzi ndoa yangu, hauguzi watoto wangu, hautawaguza, hauguzi. Maana nimepakwa, maana nimepakwa, maana Biblia inasema aliye ndani yangu, aliye ndani yangu, aliye ndani yangu. Nasikia damu inapitishwa, lakini aliye ndani yangu damu yake akanipatia. Kwa hivyo damu yangu sio damu ya Okecha, lakini damu ya Yesu Kristo. Nasikia nikichomeka, nasikia nikiloweshwa na upako, na upako, na upako, na upako, na upako. Hata wewe sahihi, pokea hiyo upako, pokea hiyo upako ukapate kupona. Hallelujah. The story changer, the story changer. Hii gari itakuacha, hii gari itakuacha. Shika mara moja, unaweza shika. Saa hii tutaomba, tunaenda kuomba, sitakaa sana, maana uchovu ni uchovu. Mimi ni mwanadamu, kuna mahali nafika siwezi kusonga, lakini Mungu ni mwenye nguvu, anijalie nifike nikaleta hili neno ukapate kusaidika. Ninaongea na mtu mmoja ambaye yuko hapa aliyekuwa anaitwa Hadasa, Esther, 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 Hadasa, Hadasa uko hapa, Hadasa uko hapa, Hadasa kiroho. Tuache Hadasa katika Biblia. Hadasa inaweza kuwa wa kiume ama wa kike. Sasa wacha niongee na kanisa mzima. Kuna mahadasa hapa walichodharauliwa, wakaambiwa you are good for nothing, hata masomo hauna, hata degree hauna, lakini mambo ya Bible hauhitaji degree. Mambo ya Yesu Kristo hauhitaji kuenda shule. Mambo ya Yesu Kristo ni upako peke yake, ni kibali. Daudi hakusoma lakini kibali ilimtosha. Yakobo hakwenda shule lakini kibali, kibali peke yake. Hebu nisikie, wakati Yakobo Alipoenda Misri akashtakiwa na mama fulani alikuwa anataka kulala na yeye, akamwambia siwezi kamwe nikasaliti imani yangu, sitalala na wewe. Akaenda kwa ufalme akafungwa, baadaye akatoka akaitwa Yakobo aliyekuwa amefungwa, lakini alikotoka akaitwa waziri mkuu. What am I saying? Jesus can change your story. Jesus can overturn every story. Jesus can open a new chapter. Jehovah can change a story. A story changer. Anaitwa nani? A story changer. Jina lake ni nani? Sio mimi, lakini namjua. Wacha nikwambie, sio kanisa, sio kitambaa, lakini Yesu. Ninasema ni Yesu. Kila story inabadilishwa, kila hadithi inabadilishwa, kila biashara inabadilishwa, kila ndoa inabadilishwa. Ndoa yako ibadilishwe, afya yako ibadilishwe, kila kitu ibadilishwe. Hallelujah. The only one who can change every story. Hallelujah. And Jacob said, sitalala na wewe mama shetani. Mimi nimetahiriwa, nimejazwa na Roho, sitauza urithi wangu, siuzi urithi wangu, wokovu wangu sitauza, hata kama ni pesa. Wokovu ni zaidi ya pesa, maana nikiwa na wokovu pesa itakuja. Nikiwa na Yesu pesa itakuja. Nikiwa na Yesu degree itakuja. Nikiwa na Yesu mali itakuja. Magorofa tutajenga tukiwa na Yesu. Lakini sikia mama, kuna watu wengine, hebu sikia, Raphael Tuju akuna makari za shamba Karen, lakini saa hii anaambia watu mnizike hapa, mara mnizike hapa, hata usingizi hakuna, maana hana Yesu. Lakini wewe uko na Alpha, uko na Omega, uko na Simba wa kabila wa Yuda. Akinguruma unalala fofo, akinguruma hakuna kilio, akinguruma taa unazima, akilia unalala, akinguruma kila kitu kiko sawa. Haleluya! Watu wako Runda lakini hawazimi taa, maana Yesu hayuko. Imeandikwa umbwa kali, lakini ukimwi inaingia ndani. Imeandikwa umbwa kali, saratani inaingia ndani. Imeandikwa umbwa kali, kifafa inaingia. Lakini wewe unakaa kama watoto wa Israeli waliambiwa, chukua damu ya mwanakondoo ukapake between the door and the lintel. When the angel of death shall come, it will not pass under, it shall pass over. What am I saying? Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu imetosha. Let me preach it. The blood is sufficient. The blood has power. Hallelujah. Usingizi haulali. Pesa imejaa kwa account. Watoto wako England, watoto wako America, lakini mtoto mwingine kifafa, mtoto mwingine mate inadondoka, mwingine mwenda wazimu. Maana Biblia inasema hata wajenzi, wajengaji, Yesu alisipojenga kazi inakaa bure. Hata watchman akilinda na AK-47 bila Yesu saratani anapenya, lakini wewe uko na Yesu. Dada, uko na Yesu, usijali, maana unasema niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba, niko chini ya Yesu, niko chini ya mwamba. Mwamba iko juu. Ambia maadui, ambia wasengenyaji, ambia maadui, ambia mjomba, ambia shangazi, niko chini ya mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu tu.
Ambia maadui zangu, mwamba ni Yesu. Ambia jirani, mwamba ni Yesu. Wanaonidharau, mwamba ni Yesu. Walionichekelea, mwamba ni Yesu. Waliosema sitaweza, mwamba ni Yesu. Waliosema nitakufa, mwamba ni Yesu. Waliosema umelaaniwa, mwamba ni Yesu, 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 mwamba ni Yesu. Nasikia, nasikia katika roho, mwamba ni Yesu. Kuna uponyaji, watu wanakombolewa, watu wanaokoka, kitu inafanyika, minyororo inavunjika, laana inatolewa, kifafa inakufa, saratani anapona, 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 anapona. Nani? Nani? Yesu, Yesu, Yesu. Oh. Yesu, Yesu, Yesu anabadilisha hiyo story, inabadilishwa hiyo story, inabadilishwa. Ndugu yangu sikia, umetafuta kazi mpaka watu wanakudharau, lakini leo, lakini leo there is a good news. Kuna habari njema. Hiyo story yako, hiyo story yako inabadilishwa, naibadilisha. Yesu anabadilisha. Hautaitwa Esther Dasa, unaitwa Esther. We mama sikia, unaitwa Esther. Haleluya. Mordekai akachimba, Haman akachimba, akachimba shimo, akasema tutamzika Esther pamoja na Mordekai. Waliochimba kaburi yako watajizika, waliochimbia ndoa yako wataingia hapo. Waliochimba wakasema hautawahi fanya, hautawahi toka, lakini leo kanisa, nasikia upako, nasikia upako nyingine, nasikia kuna kiwango kingine katika ulimwengu wa roho. Yesu yuko hapa, Yesu namsikia anasema, waambie, waambie niko hai, niko hai, niko hai, niko hai. Lift up your hand to Jesus. Kila mkono ikainuliwe, mwambie shetani, hii story ulioniletea ninaibadilisha. Mwambie hiyo ndoa yako unaibadilisha, maana umepakwa. Mwambie tu, nimekataa, umenidanganya sana, umenidharau sana, umenidanganya sana, ukasema hapa sitatoka, lakini leo nimesikia, nimeambiwa stori yangu inabadilishwa, kinabadilishwa, ndoa yangu kinabadilishwa, kila kitu nabadilisha. Sasa kanisa, badilisha, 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 badilisha kilichosemwa, badilisha kilichotangazwa, badilisha. Hallelujah. Just lift up your hand and stand up on your feet. Tell God, I hear your voice saying, you are the story changer. You are the story changer. Mwambie Bwana, badilisha hii kicheko, badilisha kilio, kila kitu. Mwambie badilishe, abadilishe kila kitu. Waliosema kwamba hautaweza, walisema kwamba ameenda Nairobi, tutaona, tutaona, tutaona kirudi. Lakini leo chini ya upako wa Yesu, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, ambia kila masauti, kila masauti, kila negative voice, every negative voice, tell the devil, I refuse, I refuse to die. Sitakufa, nitaishi nikaone watoto wangu, nitaishi nione wajukuu. Nimekataa, kataa kila sauti, kataa kudharauliwa, kataa kuwa chini, kataa kukuwa mgonjwa. Say no to the devil and tell the devil, I am free, I am free because Jesus is alive. My Lord is alive. My Maker is alive.
Tell him, tell him. Usinyamaze, usinyamaze. Maana Mordekai alisema, Esther ukinyamaza, Esther ukinyamaza, itakuwaje? Itakuwaje? Mama, usinyamaze. Yesu yuko hapa. Mwambie Yesu njoo, mwambie ingia hapa, ingia hapa katika hii maisha, ingia katika hii hali. Hii vita nimepiga, lakini naona nashindwa. Hii vita siwezi. Ingia katika vita. Na akamwambia Musa, we enda, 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 nitakuwa nawe. Akamwambia Yoshua, nilivyokuwa na Musa, hata wewe nitakuwa pamoja nawe. Even you, unto you, unto you. Kila story inabadilishwa. Leo ni leo. Mwambie shetani leo tunakupa notice. Mwambie shetani leo tunatoa notice. Mwambie kila pepo, mwambie kila maroho, kila maroho ya ujomba, kila maroho ya ukoo, kila laana ya kwenu, kilichopandwa juu ya miti, kila kitu kilichofanywa chini ya bahari, walichochimba katika boma yenu, walichokaa kwa kamati ya roho chafu, wakapanda juu ya milima, wakasema kwa baraza tunafunga, wakasema kwa fulani tunafunga. Nakupa kifunguo, nakupa kifunguo, kifunguo ni Yesu. Walichofunga sasa fungua, sasa fungua, anza kufungua. Sema katika jina la Yesu, nafungua walichofunga, kila nyota walichofunga nafungua, kila afya walichofunga nafungua, kila furaha walichofunga fungua. Dada fungua, ndugu yangu fungua, penya, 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 penya kwa maombi, penya katika maombi, penya, penya, penya. Kataa kila kitu, kataa kitu ambacho sio chako. Tell the devil no. Mwambie hapana, umenifunga ya kutosha. Mwambie umenidanganya sana, lakini nimetambua leo Yesu yu hai. Nimetambua leo hayuko kaburini. Majina yote yako ndani ya kaburi, lakini Bwana mabwana, moto aende katika moto, aliyetawanyisha bahari ya Shamu, aliyetawanyisha bahari ya Shamu yuko hapa. Yesu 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 yuko hapa. Yes, I feel him. The Lord is here. Take what you can take. Take what you can take. Take what you can take. Chukua unachotaka. Just take it. Tell God, hii ndio nataka. Nataka hii. Baba, nataka nitoke nayo. Sitoke hapa mkono mtupu. In the name of Jesus. Hallelujah. Chukua, chukua, chukua. Chukua, chukua. Kama ni amani pokea. Kama ni kazi pokea. Kama ni biashara pokea. Mwambie Bwana nakuchukua. Bwana, sitabaki tena. Sitawahi kuwa mkia. Sitakuwa mkia tena. Sitakuwa mwisho tena. Mimi ni nambari moja. Mimi ndio kichwa. Watoto wangu wote ni kichwa. Sitarudi nyuma. You are in the battlefield. You are in the battlefield. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Move forward. Push, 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 push. Huyo mtoto lazima azaliwe. Hiyo miujiza inazaliwa. Hiyo huduma yako inazaliwa, inazaliwa, anazaliwa. Sukuma, sukuma, sukuma. Azaliwe, azaliwe, azaliwe. Zaa, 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 zaa.
Kila miujiza izaliwe, kila baraka izaliwe, kila nyota izaliwe, kila upako izaliwe, wainjilisti wazaliwe, wachungaji wazaliwe, waimbaji wazaliwe. Let us return, return to power, return to power, return to anointing, return, return, return to Jesus. Take, take, church, take power, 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 power is yours. Power is yours. Power, power. Kila nyororo ivunjike, ipasuke. Kila chupa, kila chupa, waliofungwa na pombe, waliofungwa na ulevi, vunja kila chupa. Waliofungwa na pombe, vunja kila chupa. Safiri katika roho, safiri kule nyumbani, safiri hapo kwetu, safiri pale kwenu. Kila chupa vunja, vunja kila chupa Tusker, vunja Pilsner, vunja Chrome, chupa ivunje, pindua, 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 pindua kila serikali, pindua kila uongo, pindua kila laana, pindua, maana Yesu yu hai. Hallelujah. Jesus. Jesus. Pray, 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 pray. Church, pray, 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 pray. Call him, call him, call him. Call him, call him. Call him, call him. Call him, call him. Mwite, mwite. Yu karibu, mwite. Yupo karibu nawe. Yesu yuko hapa. Yuko hapa. Mwite, mwite. Mwambie sitoki hapa mkono tupu. Sitoki hapa bure. Sitoki na ugonjwa. Kila ugonjwa naacha hapa. Kila ugonjwa naacha hapa. Sitoki. Sitoki na ugonjwa. Sitoki na ugonjwa. Nabeba watu wangu wote. Ninaleta ndani ya damu. Kila ugonjwa toa. Kila ugonjwa toka. Kila uchungu toka. Kila maradhi toka. Kila uchungu toka. Yeah.
Utabaki
Kumshinda Bwana Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
na jambo lililo
Hakuna, hakuna kanisa, kuna
la kumushinda Bwana Yesu, na jambo lililo ngumu linalomshinda Bwana Yesu, na jambo lililo ngumu la kumushinda Bwana Yesu.
hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna jambo lililo ngumu la kumushinda Baba yangu
Na jambo lililo gumu la kumshinda
lililo ikiwa ni magonjwa, yeye tabibu anaponya hata saratani.
Yeah.
Lililo ngumu
la kumshinda Bwana,
kushinda.
Mwambie hakuna jambo kinachomshinda.
Kuna jambo lililo ngumu linalomshinda Bwana Yesu,
Hakuna.
hakuna jambo
lililo ngumu kushinda.
la kumshinda Bwana Yesu,
Ikiwa vita, yeye ni komanda, anajua Bwana kupigana vyote.
na jambo
Jambo lililo gumu shinda,
la kumshinda Bwana Yesu,
kushinda,
Bwana Yesu,
kushinda,
Jesus. Hakuna kinachomshinda Yesu. No mountain is so tall that Jesus cannot climb. There is no hill that is so tall that he cannot climb. Hakuna ukuta kilichojengwa na chuma aina gani hata Jeriko ikatii, ikatii jina la Yesu. Kila kitu kitatii, kila ugonjwa itatii, kila changamoto lazima itii, lazima, nasema lazima, ninatangaza lazima, kila kitu kilichoko ndani ya maisha yako lazima itii, maana wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wake, na kama mtoto wa simba uko na asili na tabia kama simba. Hata kama maadui anafikiria kwamba umenyeshewa, lakini asili na mbegu ya simba bado uko nayo. Utatingiza tu maji na nywele zitasimama. Utingize kila maji na nywele isimame, na ungurume, ungurume tu, na kila kitu kitakaposikia sauti ya mungurumo. Kumbuka, simba akinguruma jangwani, hata akiwa Karen na uko hapa, utasikia ni simba, na wanyama wote watatoroka. Kwa hivyo wewe pia uko na upako, uko na nguvu ya kunguruma, na kila kitu kitasikia mngurumo wako iliyojaa na upako, na zitatoroka. Kila kitu itakunja mikia zake, ikasema nimesikia kilio, nimesikia mngurumo wake huyo dada, nimesikia kinguruma katika maombi, amenguruma na kaporomosha maombi na ikatoroka. Even you, for the Bible says this promise is unto you. Ahadi hii ni kwako wewe, watoto wako, wajukuu walioko mbali, hata wale bado ambao Bwana hajawaita, lakini ushaitwa. Ahadi hii ni yako, usikate tamaa, maana kila story Yesu anabadilisha. Kuna watu wako hapa, kama haingekuwa ni Yesu, historia yao ingekuwa imezikwa. Shetani aliandika chini akasema, hii barua na hii sanduku ni ya fulani. Lakini Yesu alipokuja akapiga mateke hiyo sanduku, akasema hauchukui ng'o, maana wewe ni wangu. Hiyo story ikabadilishwa. Kuna watu walioko hapa wakitazama miaka 10 ambayo zimepita, miaka 15, walikuwa maskini hohe hahe, lakini walipokutana na Yesu, simba wa kabila wa Yuda, fundi tosha, abadilishaye kila kitu, akawabadilisha, wakapandishwa, wakabarikiwa. Sasa ni watu wa maana, wanaweza pigiwa simu wakasema ita dada fulani, ita ndugu fulani, kwa sababu wanaona stori yako ilibadilishwa. Mahali ambapo umetoka na mahali ambapo umefika, unasema tu Yesu ni Ebeneza. Kwa hivyo ukiwa hapa na bado sikia hilo jambo ambalo unadhani kwamba haiwezekani kwako tu ndio haiwezekani, lakini kwa Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu ninayemjua ambaye hayuko kaburini, njoo umjaribu Yesu, atabadilisha hiyo story. Waliokudharau na kukuchekelea kwamba wewe mama tu, wewe ni unaitwa tu mama, mama tu, lakini hawajui kile unacho. Uko na sauti ya kuomba na uko na Yesu zaidi ya yote. Kila story inabadilishwa leo, saa hii, saa hii. Anasema ukiwa hapa na ulianza vizuri, ulijua kwamba uko na nyota mzuri sana, safari ikaanza vizuri, lakini hapo katikati ukapoteza rada, ukapoteza network. Lakini umesikia kwamba Yesu ambaye anahubiriwa. Yesu sio mishumaa, sio rosari, sio papa, lakini Yesu wa Biblia, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, aliyefiliwa, aliyetufilia, akasulubishwa msalabani, akazikwa siku tatu, akatoka kaburini, na leo hii yuko hai. Alivyotenda nyakati zile, hata leo bado anatenda. Na unasema mchungaji, nataka uombe pamoja nami, nataka stori yangu ibadilishwe. Come, njoo tuombe pamoja. Unasema hali nilivyoona si sawa, nataka tu tushikamane mikono tuombe pamoja. Hii story yangu hii lazima Yesu abadilishe. Come. You feel in your heart, you say, man of God, I've heard your preaching. That preaching has touched my life. Imeniguza roho yangu. Na kama huyo Yesu hakika ametendea watu, ninachosema kuna ushahidi tosha hapa. Ushahidi wa kwanza ni huyu hapa, karibu afe, lakini stori yake ya kuzikwa, shetani alimpelekea jeneza, lakini Yesu akasema ngo, hautaingia kwa hiyo jeneza, akamtoa. Ushahidi nyingine ni huyu baba yangu Elder Martin, aliachwa akaambiwa kwamba laana zake zimefika mwisho, enda nyumbani. Lakini alipokutana na Yesu, storia ikabadilika. Story.
Ya
I'm talking about Jesus.
inanena mema
I'm talking about Emmanuel. I'm talking about the cornerstone that the builders rejected. Waliokataa Yesu, lakini waliomkubali Yesu wakampokea, leo hii wanacheka, wanatabasamu. Lift up your hand wherever you are. Man of God, lay your hands. In the mighty name of Jesus. Sing that song and give me the sound of the keyboard. In the mighty name of Jesus.
inanena mema,
I speak the power of anointing of Jesus upon you. As I break every covenant, as I break every agreement in the mighty name of Jesus, I overturn every spoken word.
inanena mema, inanena mema, inanena
I overturn every negativity upon your life. And I summon every lost property of yours, and I bring it back to you in the mighty name of Jesus.
inanena
Receive it, my sister.
inatufungua,
Take it in the mighty name of Jesus. And I pray for the power of anointing upon you. May the glory of God be upon thee.
inanena
May He take you from one glory to another glory. And there come a testimony. In the mighty name of Jesus, we break it now. Receive it, my sister, in Jesus' name.
ya
And to you I speak the same. May the Lord propel you.
inanena mema,
I speak the power of anointing of Jehovah upon you now. That in the mighty name of Jesus, every case, every situation that is before you, I speak the divine hand of God upon you.
damu ya
Be touched. Be touched.
inanena mema,
I overturn that story now. I overturn it now. I overturn it.
inanena mema,
And I speak the power of God upon you in the name of Jesus.
inanena mema,
In the name of Jesus, receive the same portion as a daughter of God.
inanena mema,
Receive it. And I summon him wherever he is. Let every battle be broken. I call upon sound mind.
inatutakasa,
I bring order, order, order.
inatutakasa,
In the name of Jesus, receive the anointing of the Holy Ghost.
inatutakasa,
And I command order in your life and in your marriage now. In Jesus' name, receive it, my sister.
inanena mema,
And to you, mama, na nena ukubali wa Mwenyezi Mungu.
inatusamehe,
Bwana kuguse na Bwana kutetee yaliyoko na kilichokuleta hapa, na nena mbingu ikafunguke ikapate kujibu kila hoja moyo wako.
inatufungua,
Bwana kunenee katika jina kuu la Yesu Kristo.
inanena
Hallelujah. In the name of Jesus, may the Lord do it unto you, mama.
inanena mema,
Let the Lord touch you. Let the Lord touch your life. Let the Lord move into the situation.
inanena mema,
Atembee katika hali, atembee, atembee, aguse na geuza kila story, kila hali katika jina la Yesu.
inanena mema, inanena mema,
Na nina upako, upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
inabadilisha,
May the Lord touch you in the name of Jesus.
inanena mema,
I speak the grace and the favor of the Lord upon thee.
inanena,
Let the Lord touch you. And I come against every powers of darkness. I deliver you from the yoke of the devil.
inanena,
I deliver you right now in the name of Jesus.
Inanena mema,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. And I set you free.
inanena mema,
I set you free from every covenant and every agreement, every power of darkness.
inanena mema,
I dismantle and I break it now.
inanena mema,
As I set you free, let the anointing of Jesus be upon thee in Jesus' mighty name.
inatufungua,
Hallelujah.
inaunja nira,
Hallelujah.
inanena mema.
Just lift your hand wherever you are. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. The sweet spirit of the living God, I thank you. Let the heavens open and let the heavens respond to your needs, because you are a child of the Most High God. I cover you, your loved ones, and everything under your name by the blood of Jesus. Let the radiating glory that was upon them in the upper room, that fire, that fire, that fire, that fire, the Holy Ghost, that fire is still present as it was. But the Bible says that the latter glory shall be greater. That fire, I speak it unto you, that wherever you go, may you burn every altar. As Samson tied, akafunga mbweha mbili mbili kwa mikia zao, akawasha moto, akaziachilia hizo mbweha, akasema, na watuma mwende katika mashamba ya Filisti. Na mbweha zilipofika katika mashamba za Filisti, mashamba zikachomeka. In the same replica and typology, let your prayer send fire to the altars of darkness, to the pots of the witches, katika nyungu zote za wachawi na waganga na maadui zako wote. Hiyo moto ya Roho Mtakatifu ambao umebeba, ukiachilia iteketeze, ikachome kila kitu walichopanga, tunazipangua. Walichosema tunazibadilisha. Na useme jinsi utakavyo. Walichosema, sema sitaki, naipindua. Waliosema mimi ni maskini, napindua maskini kuwa utajiri. Waliosema watoto wangu hawatasoma, napindua waende chuo kikuu, wafanye na kuwa na degree, wakuwe na PhD, wakuwe na masters, waende Harvard University, waanze kupanda ndege, maana mimi ni mtoto wa Yesu. Natangaza ufanikiwe, dada ufanikiwe, ndugu yangu ufanikiwe, nyumba yako ifanikiwe, watoto wako ufanikiwe, biashara yako ifanikiwe, mahali pa kazi ufanikiwe, ukitembea ubarikiwe, ukiingia kwa nyumba ubarikiwe, uzingirwe na moto, na wanapokuona useme ya kwamba oh, upande wangu wako wengi kuliko upande wao. Wacha kuwazingira na moto wa Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu Kristo. Na useme haleluya unapokaa chini.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ninajua Mungu wangu anaishi, anaishi.
Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua, najua, najua anaishi, anaishi. Mimi najua, najua anaishi,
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 anaishi.
Najua.
Hallelujah. May the Lord bless you for being patient to listen to His word. And may the Lord reward you. Just tell your neighbor, I'm blessed. Na kama umebarikiwa, piga Bwana Yesu makofi. As I finish and I speak to the viewers, you watching, you may be in a situation that you feel that there is no God. Let me tell you, there is a God. You may be left alone with a certain story, and people say you're good for nothing. Mbele ya wanadamu you're good for nothing, lakini mbele ya mbingu wewe ni chombo cha dhahabu. Na kwa sababu unaishi ni kumaanisha kwamba Mungu anakupenda. I serve Jesus who can change your story. And I want to pray together with you. I want you to close your eyes, my viewer, wherever you're watching. I don't know where you are, in Mombasa, in Nairobi, in Kisumu, in Italy, Sister Millicent, Sister Helen in Bahrain, my brother Esau in Qatar. In the name of Jesus, God is a story changer. He can turn things in your favor. And I want to declare that grace of changing story upon you now. That Jehovah God that I preach is not in the tomb. Therefore, I declare the grace to change every story. Ulichoambiwa ikakudunga kama mkuki, ukatokwa na machozi, ukasema wa, amesemaje? Ati mamangu maskini, tumezaliwa katika familia ya umaskini, hatukusoma. Masomo sio mwisho wa kila kitu, lakini Yesu ni kila kitu. Ukiwa na Yesu, story badilishwe. Let your story change now and let everything take another trajectory. And I declare that may you ascend. Let there be grace and favor upon thee in the name of Jesus. May the Lord touch you, and I bless you as a man of God. Receive it in Jesus' name. Amen. And church, let us all lift our hands. Just lift up your hand. Oh my. Oh my.
In Jesus' name. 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 I speak it upon you. I speak it upon you. The same portion upon you. Receive it, receive it. May the Lord touch you. May the Lord touch you. May the Lord be portion in your life. Receive it, receive it. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. That portion, that portion. Let that story turn around. Let that story change. Change it. In the name of Jesus. The God who takes away every pain. Aondoae kila kicheko, toa. In the name of Jesus. God, do it, do it, do it, do it. I declare a new song, a new song, a new song, a new song. I declare a new song, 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 a new song. Wimbo mpya, wimbo ulio bora. Receive it, receive it. Receive it, receive it. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Take it, take it. In the name of Jesus. Let God's grace be sufficient upon you, that by you being under umbrella of this ministry, may you enjoy the fruits of a child of God. And I pray for every businessman and every businesswoman. May the Lord break every bank. Kila kisima ipasuke. Kama ni mfanya biashara, simama juu. Kama kuna kitu unauza, uko na duka, uko na kiosk, uko na kibanda, uko na garage, umeandikwa uuze vitu, simama juu. Simama juu. Lift up your hand. Under the anointing of Jesus, the Holy Spirit. And because you are a child of the living God, the Bible says, when you ask for bread, he shall not give you stone. As for fish, no snake shall be put on your platter. Therefore, and because you've sat to listen to him, I declare as you begin a new week from tomorrow, may you sell. Sell. I summon every customer from wherever they are. As they pass, let the Holy Ghost make them to stop wherever you are selling. Let another wave make them stop there. Wakwame hapo. Wajiulize, nini nauzwa hapa? And may you have profits. I connect you to God, godly people, not parasites. Na kama kuna kupe yote maishani mwako, ninatoa katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kinaleta uchungu na hasara kwa hiyo kazi na hiyo biashara, naitoa katika jina la Yesu. Wasaliti natoa, wadanganyifu natoa, wanafiki natoa katika jina la Yesu. Na ninapanda wale ambao utakuunga mkono, wale ambao utakupandisha, wakupandishe na upande katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Kama umebarikiwa, inua tu mkono yako juu. Hallelujah. If the Lord has blessed you, say amen. Hallelujah. That was part A. We will tackle part B next week. Hallelujah. Amen. Part A was very nice.
And because God has blessed you, I want you to bless God now. Nataka kumbariki Mungu. Mwambie tu Bwana, nasikia Bwana umenijaza na upako.